Wanafunzi wa darasa la saba walioanza kufanya mitihani yao ya kitaifa ya kuhitimu shule ya msingi hii leo wamesema wana matumaini makubwa ya kufaulu vizuri katika mtihani hiyo, huku mamlaka zinazosimamia elimu jijini Dar es Salaam zikihimiza uadilifu kwa wasimamizi wakati wote wa mtihani. John Matias ameangazia kwa undani kwa kuanza kwa mtihani huo hii leo.
Safari ya elimu ya wanafunzi wa shule ya msingi iliyoanza mwaka 2016 ikitamatika Oktoba 6 ya mwaka huu. Licha ya milima na mabonde, uvumilivu ukiwajaa mioyoni mwao, wakiamini uvumilivu ndio msingi wa vitendo vyote. Ikiwa leo wameanza mtihani wenyewe, TBC inapita katika shule ya msingi Boma jijini Dar es Salaam kuona hali ilivyo, utulivu ukiwa umetawala mno, na kisha kupokelewa na shangwe la watahiniwa baada ya kumaliza mtihani leo, huku akisema wameanza mtihani vyema.
Mtihani wa leo nimeona vizuri na tunatarajia kwamba tunapoenda kumaliza tutakuwa tunawatii wazazi wetu, tutakuwa mitihani tumeona vizuri kiufupi. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kwenda kupata A na kufaulu vizuri.
Wanasema matumaini yao ni ufaulu wa alama ya juu, wakinuia kubisha hodi sekondari.
Mtihani ni mtihani tu. Mtihani ni mzuri na tutaweza na imani kwamba tunaweza tufaulu.
Matokeo A zitakuwa nyingi Dar es Salaam na mikoa mingine watapata kwenda form 1.
Baada ya kulisikia tabasamu hilo la watahiniwa, kamera ya TBC inamgeukia afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaeleza hali ilivyokuwa wakati wote wa mtihani hii leo.
Leo mtihani umefanyika salama kama ulivyopangwa, na tunawashukuru sana kwanza wazazi, lakini tunawashukuru walimu kwa sababu watoto hawakuwa na mtafaruku wowote, kwa sababu waliojifunza yametoka kwenye mitihani yao. Tuna wanafunzi 93,000 waliotarajiwa kufanya huu mtihani. Hii ni idadi kubwa sana ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi 81,000.
Na kisha anahimiza uadilifu wakati wote wa mtihani.
Leo imepita salama, lakini kubwa tunasema tu kwamba wasimamizi wetu ambao ni walimu waongeze uadilifu na siku inayofuata wafuate yale walioelekezwa katika kutoa haki na kutenda haki kwa kila mtoto. Lakini tunawashukuru wazazi kwa kuandaa watoto hawa, hatukupata mwanafunzi ambaye amechelewa.
Naam, hizi ni furaha na shangwe kwa wanafunzi wa shule ya msingi Boma baada ya kumaliza mtihani wao, na wanaahidi makubwa baada ya matokeo yao kutoka hapa. Wanasema walimu watarajie makubwa baada ya matokeo yao kutoka. Kutoka hapa katika shule ya msingi Boma jijini Dar es Salaam, mimi John Matias wa TBC.